Okay, welcome back again. So leo ni siku nyingine tena ya kuendeleza kuangalia mada yetu ya contactor. Na leo ni tutaangalia part 2. Hapa tutapitishana kuhusiana na contactor na leo tunaangalia part 2. Hii ni part 2 ya contactor. Tunaangalia contactor, hichi kifaa kinachoitwa contactor. Sasa kuna vitu muhimu vya kuzingatia kwenye contactor ambayo tunasema key point. Key point. So unaposhika contactor au unaponunua contactor kuna vitu vya kuzingatia. So jambo la kwanza ni rating current. Rating current, hichi ni kiwango cha current ambacho kinakuwa kimeandikwa kwenye contactor kuonyesha uwezo wake. So switch yoyote ambayo inatumika kufunga na kufungua au kifaa chochote chenye umeme kinachotumia umeme kinakuwepo na rating current. Sasa rating current za contactor lazima ujue contactor yangu hii nimeinunua ni ampere ngapi, kwa sababu hizi switch za majumbani ambazo tunazitumia hizi one gain one way, hizi za majumbani kuwasha na kuzima, ambayo ni manual switch, hizi zinakuwa na ampere 10, nyingi ni ampere 10. Sasa lazima sasa na contactor vile vile lazima ujue rating current, na rating current inaonyesha ni uwezo wake wa kuhimili hicho kiwango cha current. Kikizidi kinaweza kikaharibika au kika damage. Kwa maana hiyo sasa lazima ujue kwamba contact yangu ni ampere 20, 32 ampere au ni ampere 45 au ni ampere 50 au ni ampere 60. Kwa maana hiyo sasa hivi viwango vya current vitakupa wewe uwezo wa kutambua kwamba hii kiwango changu cha current hichi kinafaa kutumika kulingana na kifaa, na hichi kiwango cha current kinatokana na kifaa unachoenda kukifunga. Je, kifaa chako kina ampere ngapi? Ndio jambo la kuzingatia. Kwa maana hiyo sasa unaposhika contactor lazima utambue hiyo contactor ina uwezo gani. Umeona? Ndio jambo la kwanza. Jambo la pili unachotakiwa kuzingatia ni kwamba contactor yako unataka uitumie, je, coil voltage. Tunaangalia coil voltage yako ni ngapi? Umeona? Kwa maana hiyo contactor kabla haujainunua au haujaifunga lazima ujue coil voltage. Coil voltage yetu ni zile kwenye A1, symbol yake inakuwa hivi A1 na A2. Sasa hapa lazima ujue, je, coil voltage yangu kwenye contactor inahitaji kiasi gani cha voltage, ambapo tuliona coil voltage unaweza ukatumia AC au DC, na contactor zipo coil voltage ni DC, zipo contactor ambazo coil yake ni AC, ambapo hapo kwenye AC unaweza kutumia single phase 220 volt au 380 volt. Kwa maana hiyo hizi voltage mbili ni upande wa AC. Kwa maana hiyo sasa lazima ujue, je, coil yangu kwenye hiyo contactor ni kiasi gani? Kwa mfano kama umetaka kutumia coil yako ni kama coil yako umetumia ni AC single phase. Kwa mfano lazima sasa ujue itakuwa imekuandikia 200 220 volt. Kwa maana sasa ukishaona 220 volt, maana yake hii coil inahitaji live na neutral ili kuwezesha kujifunga na kufungua. Lakini kwa contactor ambayo imeandikwa 380, kwa mfano contactor imeandikwa A1 na A2, imeandikwa 380, hii inahitaji line to line. Kwa maana hiyo lazima ufunge live au live 1 na live 2 au live 2 na live 3, utaamua wewe utumie zip. Kwa maana hiyo hii inahitaji signal ya 380. Kwa maana hiyo hapa neutral haitatumika kwenye hii coil ya 380. Kwa maana hiyo sasa unaponunua hii contactor lazima ujue sasa coil yangu naenda kuitumia kwenye eneo lipi na eneo hilo linahitaji kiasi gani. Kwa sababu gani? Kwa mfano unaenda kufunga kwenye kifaa cha single phase na supply iliyopo pale ni single phase, lazima uhakikishe coil yako na yenyewe ni 220, kwa sababu supply iliyopo pale ni single phase. Sasa lazima upeleke contactor yenye coil 220. Lakini kama supply iliyopo pale ni three phase, inayoingia pale ni three phase kwenye contactor yako, utaweza ukaangalia, utaamua wewe, je, nitumie coil ya 220 volt au nitumie coil ya 380 volt kulingana na mapendekezo yako utakayoamua pale. Hii coil ni ya muhimu kwa sababu hii coil itakapoungua Itapelekea contactor kutofanya kazi, kwa sababu wewe kwa mfano coil ya 200, 220, 220 ukapeleka line to line, ukapeleka line to line 380, maana yake hii coil itapelekea fanyaje? Kuungua. Na ikishaungua hii coil tayari contactor imeisha uwezo, imekufa. Kwa maana hiyo lazima uende kutafuta hii coil ya 220. Ni jambo la kuzingatia. Kwa upande wa DC, kwa sababu hii ni upande wa AC, kwa maana hiyo kama coil yako uliyotumia ni AC. Kwa upande wa DC, coil yako lazima ujue. Sasa upande wa DC mara nyingi sana hizi contactor ambazo coil yake ni DC, kwenye control system. Kwa mfano wa PLC, ambapo una uhakika wa kupata DC, ukafunga DC supply. Kwa maana hiyo hii inakuwa na inahitaji DC, ambapo itakuwa 12 voltage, ambao either 12 24 voltage, au 48 voltage, ambapo huku itakuwa imekuandikia positive, hapa negative. Kwa maana hiyo ukiona positive na negative inamaanisha hapa coil yangu inayohitajika hapa ni DC. Na hapa kuna vitu vya kuzingatia, kwa sababu coil yako ikiwa DC, kwa sababu DC, kwa mfano DC supply, DC supply, huwa tunafunga, tuna kitu kinaitwa DC supply device, ambapo hichi kifaa kinatumika kuzalisha DC, ambacho hapa ukiangalia hichi kifaa ni muhimu sana kukifahamu, kwa sababu kitakusaidia wewe kutambua. Kwa mfano hii ni DC supply, DC supply ambapo hii ukiifunga itakuwa inapokea AC lakini inatoa DC, ambapo hii DC inaweza ukatumika kwenye contactor kucontrol vifaa vyote ambavyo vinahitaji DC. Inaingia AC, inatoka DC. Sasa kifaa kama hivi ni muhimu sana, kwa sababu ukiangalia hapa kinatoa DC, ambapo DC yetu ni 24. Umeona? Kwa maana hiyo hii itasaidia kuzalisha DC supply. Kwa maana hiyo hii ni switch power supply. Ni muhimu sana. Lakini sasa kwa upande wa DC kwenye mifumo ya PLC, control system, hizi contactor za zenye coil ya 300, zenye coil za DC ni muhimu sana kulingana na system iliyopo pale. Kidogo ni electronics device zilizopo pale lazima zilindwe kupitia kwa sababu umeme wa AC na DC, DC ni smooth voltage, lakini hii hapa inakuwa ni zinakuwa inafanya variation. Kwa maana hiyo DC umeme wake ni smooth, tunasema ni upo umeshakuwa direct current, lakini AC ni alternating current, maana yake inakuwa ina vary. Kwa maana hiyo AC inakuwa umeme wake unatembea hivi, kitu ambacho kidogo kinaweza kika affect operation ya vifaa. Kwa maana hiyo kwa upande wa DC, coil yako kama ikiwa ni DC A1 utaona imekuandikia hapa positive, A2 hapa itakuwa imekuandikia negative. Sasa utaangalia je, ni 24 voltage au amekuandikia 24 voltage au 48 voltage na kuendelea. Kwa maana hiyo sasa lazima utambue kama ni DC imekuandikia kiasi gani. Ni jambo muhimu sana la kuzingatia. Sasa ukiangalia sasa kwenye nani sasa kwenye upande wa DC, kwenye DC utakuwa na hichi kifaa supply, kwa sababu umeme tunaotumia majumbani unaingia ni AC, lakini unaweza ukaitengeneza DC kupitia mifumo ambayo tunasema ni mfumo wa rectifier. Rectifier ndio inazalisha DC. Hii ni mfano wa rectifier. Inapokea AC, inatoa DC. Sasa vifaa kama hivi utafunga ili upate hicho kiwango cha voltage. Sasa inakuwa kidogo ni cost, gharama yake inakuwa kubwa. Lazima ufunge DC supply. Lakini kwa upande wa AC haufungi chochote, wewe unapeleka tu neutral na live. Sasa kwa maana hiyo sasa contact yako, kwa mfano contact yako ndio hii hapa. Contact yako ndio hii hapa. Contact yako ndio hii hapa.
Hizi ni switch ambayo tuchukulie mfano wa 3 pole. Umeona? Hii 3 pole imeingia line 1, line 2, line 3. Umeona? Hapa itatoka tena line 1, line 2, line 3. So hapa itakuwa tunapiga dash, ambapo sasa hapa tunatengeneza coil. Hii ndio coil yetu hii. Umeona? Wao nasema A1 na A2. Kwa maana sasa kwa upande wa DC hii coil itahitaji tunasema DC supply. Umeona? Either 12 volt au 24 volt. Kwa maana hiyo sasa hii DC supply ikishaingia huku itapelekea sasa hizi terminal ambayo nasema main contact kujifunga, zitajifunga. Zikishajifunga power yetu ita flow kuja upande wa pili, ambapo huku sasa ndio tutafunga load yetu. Umeona? Sasa hapa ndo utafunga kifaa chako hicho kinaitwa DC supply switch, switch device control au rectifier, ambayo itazalisha 24 voltage DC, ambapo DC inakuwa mfumo huu, alama hii 24 voltage. Kwa maana sasa kwa upande wa DC utakuwa na kifaa ambacho kitakuwa kinazalisha DC, ambapo sasa ukiamua kutumia coil ya DC ambapo kidogo itakuwa cost, lakini kwa upande wa AC inakuwa ni rahisi kwa sababu upande wa AC inakuwa tu ni coil itapokea live au neutral au live to live kwa sababu itakuwa live to live. Umeona? Kwa maana sasa upande wa DC contactor zenye coil ya DC kidogo inakuwa cost, kwa sababu itabidi uongeze kifaa kingine cha kuzalisha hiyo DC. Sasa kwa maana sasa unatakiwa uzingatie kwamba wakati umeshika contactor lazima ujue kwamba hii contactor ni rating current na coil voltage, vitu muhimu hivyo vya kuzingatia. Coil voltage ni kiasi gani? Cha tatu ni kuangalia tunasema auxiliary contact. Unaponunua contactor lazima uangalie auxiliary contact. Tumeona auxiliary contact ni normal open, normal na normal close. Hizi zinasaidia kwenye control kukamilisha mfumo wako, ambapo ni normal open, normal close and normal open. Je, zipo? Jipo, kwa sababu kuna contactor zingine normal close ipo, normal open haipo. Normal close hamna, normal open ipo. Kwa maana sasa inategemea na contactor yako unataka utumie kwenye operation gani, normal open au normal close, normal open, normal close, ambapo normal close inakuwa katika mfumo huu. Umeona? Ambapo normal open inakuwa katika mtindo huu. Umeona? Kwa maana hizi ndo alama za kuonyesha contact, kwa sababu normal close inakuwa ni 21 kwa 22, alafu inakuwa 13 kwa 14. Hizi ni namba lakini kuna zinatofautiana, lakini kikubwa hapa cha kuelewa ni normal close, normal open. Je, contact yako ina normal open ngapi au normal close? Sasa ikitokea contact yako kimojawapo hakipo, ndo utafunga, utaenda kununua auxiliary contact either ya kuweka juu au ya kuweka pembeni. Lazima uzingatie. Sasa kwa mfano hii contact yako kwa mfano hii ndio contact yako, contact yako hii hapa, contact yako hii ndio contact yako ambayo itakuwa katika muundo huu, alafu hii ni coil, alafu hizi ni terminal zetu ambapo ni normal open, Normal close. Umeona? Hii ni contactor yako, maana yake hii kwenye upande wa contactor, wa main contact inakuwa na terminal ya kupokea, ambapo hapa itakuwa ni upande wa kupokea ambao tunasema line 1, line 2, line 3. Hapa inakuwa T1, T2, T3. Umeona? Hii ndio inakuwa ile sehemu ya kujifunga. Hapa inakuwa A1 na A2, ambapo sasa hapa inakuwa ni 13 normal open, 14 normal open, alafu hapo itakuwa 21 normal close, 22 normal close. Sasa hii ndio general contact. Sasa operation ni kwamba hii inasubiriwa hii coil ipokee voltage. Sasa kama umetumia kwa maana hiyo hii coil ikishapokea voltage, either live na neutral au live na live kama ya 380. Hapa 220 voltage, alafu hapa 380 voltage. Ikishapokea signal voltage, ikishapokea voltage hii coil inapelekea hizi terminal tatu kujifunga, zinatengeneza normal close. Zikitengeneza normal close inaruhusu power. Ikisharuhusu power inapelekea hizi terminal kubadilishana. Huyu atakuwa normal close. Huyu silipo normal open muda huu. Akisha close anakuwa normal close, huyu anaachia anakuwa normal open. Ndio operation. Umeona? Kwa maana huyu atakuwa normal open kipindi contactor hii main contact imejifunga. Alafu huyu akikosa power, coil akikosa power, huyu atarudi kwenye hatua yake, alafu na huyu atarudi kwenye hali yake, alafu hapo patajifungua. So hiyo ni vitu vya kuzingatia. Kwa maana hiyo sasa unaponunua contactor hakikisha unazingatia hizi maeneo matatu. Je, haya maeneo matatu yapo? Ambapo kwa sasa makampuni yako tofauti tofauti ya contactor, kuna ABB, kuna Schneider, kuna aina nyingi nyingi tu za contactor kulingana na wewe matumizi yako. So welcome back again. So usikosi kipengele part 3. Sasa twende tukaangalie sasa namna gani unaweza ukaitumia contactor. Part 3 usikose namna ya kuitumia contactor na namna ya kufunga kwa ajili ya kucontrol.